Sam. So umesema Ndindi Nyoro out.
Out.
Gathoni Wamuchomba out. Wale ambao Gakuya out.
Gakuya.
Siasa.
Ndio.
Sasa tunatengeneza nafasi ili tuweze kuwapatia wale ambao ni wanachama wa chama cha ODM.
Ndio.
Alafu mnasema kwamba hakuna handshake. Hakuna handshake.
Umeivuta sana.
No, hamna handshake.
Inasemekana ni broad based government. Ile ya kwanza ilikuwa handshake.
Broad. Okay.
Kila kitu kina term zake.
Lakini sasa tukisema kwamba serikali ni broad based ni kumaanisha kwamba tunakaribisha hata watu ambao wako na mawazo kinzani. That is what broad-based government is all about. We accommodate even divergent issues, divergent opinions and views.
Kwamba ambao hawafikirii jinsi ambavyo mimi nafikiria pia wakija wataleta mchango katika ile juhudi za kuliendeleza taifa.
Samamani. Unafanya niongee Kiingereza sana wewe, wafanya niongee Kiingereza na siko Spice FM.
Na unajua inafanyika. Unajua it is happening.
It is happening right now.
Alafu kitu ambacho kinashangaza zaidi, Jumanne Rais William Ruto alikuwa na kikao pale Ikulu.
State House.
Na unajua wabunge wawili ambao walikuwa upande wa Gachagua, kina James Gakuya, walikuwa miongoni mwa wale ambao walihudhuria mkutano huo.
Yes. So kwa hivyo washanunuliwa tayari. Wamevuka sakafu.
Ni kama wamevuka sakafu.
Wamevuka sakafu, walisema oh baba tusamehe, hatukujua. Washaomba msamaha. Wamekuwa sanitized.
Kwa hivyo hatuelewi kinachoendelea.
Kile kinaendelea ni kwamba no, tusiseme kwamba wajua sisi waandishi wa habari tuko na tabia mbaya sana kusema hatujui kinachoendelea. No, tunajua.
Hatuelewi kinachoendelea.
Kile ambacho kinaendelea ni kwamba baba, chama cha ODM na serikali ya KenyaKwanza wameingia katika, wako kwenye kitanda. Tuseme tu wacha.
Ukweli kwa asilimia 100 tunaweza sema kwamba wapo serikalini.
Wapo serikalini.
Huo ni ukweli, kila mmoja na anaona.
Yeah. Yeah.
Ukiona naibu kiongozi wa chama anaingia serikali ambayo alikuwa akipinga, si mko serikalini
Yeah. Yes. Sasa kwanza nikuulize hapa Sama, naona Voke ananiangalia, nataka kuongea kidogo. Tukiangalia zile kamati za bunge ambazo nafasi zimeanza kutengewa ni kamati ambazo zina ushawishi mkubwa. Kwa mfano the Finance Committee.
tena sana? Ndio.
The Finance Committee.
Kamati ya bajeti, kamati ya fedha leo ya bunge la kitaifa, kamati ya utekelezaji wa katiba.
Yeah.
Hizi ni kamati ambazo zina ushawishi mkubwa sana katika kutekeleza sera za serikali ya KenyaKwanza.
Ni ukweli. Unajua kuna mtu ambaye alichapa clip pale Voke. Ilikuwa ni sauti ambayo tulicheza wakati wa taarifa, na kuna huyu jamaa sio kama ni Okanga ambaye aliuliza nani anafikiria atatoa Ruto 2027. Wewe unadhani hii mikakati ni mikakati ya upuzi?
Ni
Voke.
Let me tell you one thing, eh?
Oh,
Kwanza mimi kivyangu ukisema story ya broad based government, I find it awkward hata kutumia hilo jina.
Yes. Okay.
Let's just say ni handshake.
Ni handshake.
Because there is no way ati utasema umeleta Wakenya wote pamoja kisha ulete, tuseme, for lack of a better word, watu wa jamii moja, tuseme kama Opiyo na Mbadi, they come from one community.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
What about Joho and
Joho come from Coast, and then you bring Oparanya.
Uh-huh. Yeah.
All of them are from ODM.
Uh-huh.
Wote ni wa ODM.
Uh-huh.
So is that broad based? Tuko na chama ngapi Kenya?
Watu wa mlima wameanza kujitokeza moja baada ya moja.
Tuko na vyama ngapi Kenya?
Unaona kauli zake. Inadaiwa kwamba walishirikishwa wa chama cha Wiper wakakataa, wakashirikishwa chama kingine wakakataa.
Yeah. Mhm. Yeah. Wakakataa.
Sasa ukishirikishwa ukikataa, tufanyeje?
Walisema hawataki kuingia kwenye serikali ya they don't want, eh?
Hawasema hawataki. Kama mtu hataki unafanya, unamlazimisha, unamteua hivyo hivyo. Umeona aibu iliyomkumba rais alipoteua jamaa mmoja kuwa balozi.
Aya. Yes. Alikataa.
Baada ya kwenda bungeni kuonekana cheti cha juu zaidi alichonacho form 4 D minus.
Yeah. Yeah. He was not qualified. Anyway, sasa tukienda kule sehemu za pwani, Aisha Jumwa, sawa sawa Voke, thank you so much. Aisha Jumwa amevuka upande wa ODM. Ameenda ODM.
Hapana, hajavuka.
What was happening? Alikuwa kwenye hafla ya chama cha ODM.
Aisha Jumwa ni miongoni mwa viongozi wa kike ambao wanatazamwa sana nchini Kenya. Kitu cha kwanza nchini Kenya.
Umesema nchini No, umesema nchini Kenya. Nchini Kenya.
Ndio.
Nilikuwa nafikiria kwamba ni pwani.
Kumbuka licha ya yote aliyomkumba, baada ya kuanguka, baada ya kuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kilifi, wa mbunge wa Malindi, akaja akajaribu gavana akaanguka, akawa waziri. Kumbuka alikuwa waziri wa huduma za umma, akaja akawa waziri wa na turathi.
Public service, yes. Masuala ya ajenda. Na turathi, yes.
Baada ya kuja kutimuliwa katika wizara hiyo, anasalia kuwa kiongozi wa kitaifa. Sasa kukiwa na hafla kama ile ambayo inamshirikisha kiongozi mwenzake wa kike wa chama cha ODM, anapaswa pia afike apeane support.
Anaenda kupeana support.
Mambo ya kwamba amejiunga na ODM hiyo ni yenu.
Haya, wacha mambo yako wewe. Tunapozungumza hivi sasa, Sam Amani, wakazi wa Nyeri Town wanachukua sahihi Mathira ili kuweza kumtoa mamlakani mbunge wao kwa sababu alishiriki katika ule mchakato wa kumbandua mamlakani Rigathi Gachagua.
Ndio. Mathira. Mathira.
They are very angry.
Ndio. Wana haki ya kuwa hivyo kwa sababu kitu cha kwanza unajua, siasa jinsi aliondolewa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua anasema politics is local. Na ni ukweli, ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa.
It is true, I agree. Yes.
Sasa ikija kwamba wewe ndio mbunge uliyekuwa mbunge wa aliyebanduliwa, na licha ya kwamba wewe ni mbunge aliyebanduliwa, aliyebanduliwa alikusaidia kwa, nafikiri uliona picha za harusi ni nini, vitu kama hivyo, inauma.
Yeah. I saw. Yes. It is so painful, man.
Inauma.
There is betrayal.
Alafu yeye awe wa kwanza kusema ndio.
Yeah. Na pengine hata ujamaa hakuwa na hela za kujitetea kwa wazee, Gachagua akasimama kwa niaba ya hawa.
Ndio amenegotiate mpaka dowry. Ani utakuja kufungua hii microphone utashindwa kuongea hivyo hivyo.
Mimi hata naumwa, maini ananiuma Sam Amani.
Sasa wale wakazi nafikiri wana ghadhabu, wana ghadhabu na wacha wafanye kitu ambacho na uhakika nacho ni kwamba katika yote wanaofanya wajue hakuna IEBC, si ile ule wadhifa wa bunge, si wadhifa mdogo.
Yeah. Yeah. It is true.
Unajua watu wanadharau sana wabunge, lakini wabunge they're the most powerful politicians in Kenya.
Yeah. I agree. Yes.
Manake wanaweza amua.
They make legislation, wanatengeneza sheria, wanatunga sheria, wanapitisha miswada.
Yes. Ndio.
I agree.
So kumuondoa mbunge sharti kuwe na IEBC.
Yes.
Sasa hakuna tume.
Hamna tume.
Nafikiri huu mchakato wanaofanya waufanye wakijua kwamba hilo lipo, kwamba hakuna tume, na tume ikija kubuniwa itakuwa hiyo kitu ishapitwa, itakuwa have been overtaken by events, haitaendelea.
Ni bure. Null and void. Yeah. It is true. Siasa ni tamu sana, Sam Amani. Wajua mimi mahali nimeketi nafikiria kuhusu political career ya huyu mbunge wa Githunguri ambaye ni Gathoni Wamuchomba.
Gathoni. Ndio.
Sijaelewa, no, sijaelewa Gathoni Wamuchomba anapania kuachieve nini kwa sababu she's very bold, eh? Na tumemwona waziwazi akipinga uongozi na sera za serikali ya KenyaKwanza, na tuangalie vizuri kwamba alichaguliwa katika tiketi ya UDA.
Yuda. Ah, UDA.
Simba wa Yuda, si ndio?
Ndio.
Yeye kupinga chama ambacho kilimpeleka pale bungeni, sijaelewa. I have not understood that mathematics. Anataka nini mama?
Kitu cha kwanza nafikiri ni miongoni mwa wabunge wa chama tawala ambao wanazungumza jinsi mambo yalivyo.
Yes.
Hakuna kuficha ficha, hakuna kuegemea upande. Kama kitu ni kibaya, ni kibaya.
Aha. Yeah, ni kibaya.
Na yeye alikuwa wa kwanza kabisa kukosoa serikali hata wakati ule naibu wa rais aliondolewa Rigathi Gachagua alipokuwa bado katika uhusiano mzuri na Rais William Ruto.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri anachokifanya, kitu cha kwanza ni kulainisha, hakikisha kwamba watu wake anawaambia kile ukweli ulipo, na hilo amelianza hata kabla uhusiano wa Ruto na Gachagua haujazorota.
Aha. Haujazorota. Yes.
Kitu sasa hivi ambacho kinaendelea, inasemekana kwamba huenda akaja akawania ugavana wa Kiambu, na kutokana na jinsi ilivyo na jinsi anavyo acha tu kukosoa jinsi anavyofanya kazi yake bungeni na kuzungumzia na kupigania watu wa Mlima Kenya kwa jumla na hata watu wa Kiambu na Githunguri, nafikiri ni Wamatangi ama
Kiambu. Aha. Ni Wamatangi ndiye gavana wa Kiambu. So my question is here because we know huwa tunapiga kura kwa sababu ya vyama. All right?
Ndio.
We vote depending on the political party that is trending in a certain region and all that. Eh? Of course, ukienda kule sehemu za Kiambu ni mambo na UDA and all that. Eh? So is it possible that kwamba huyu mama Gathoni Wamuchomba huenda akawania ugavana if she will, kupitia independent party?
Anawezekana, mbona anaweza unajua haya mambo yote ambayo yamefanyika sasa hivi yanabadilisha sana mkondo wa siasa na taswira ya siasa sasa hivi.
Na atachaguliwa, huenda akachaguliwa. Yeah. Aha.
Maanake na kitu ambacho na hakika kabisa siasa za mwaka 2027 hazitakuwa za huyu yuko chama gani wala chama gani. Maanake yes, kwa sababu Vile vyama ambavyo tulivyoamini, vile Wakenya walivyoamini kwamba vitakuja viwasaidie, viwainue, inaonekana wazi kwamba vimefeli kwa asilimia kubwa.
You think so? Aha. Yes. Aha.
Sasa nani ataamini tena siasa za chama?
Mhm.
Nani ataamini tena kwamba ODM ama UDA ama DAPK ama Wiper ama nini itakuja kunisaidia?
Mhm. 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 Aha.
Sasa hivi Wakenya nafikiri wameerevuka zaidi baada ya maandamano ya Gen Z.
Yeah.
Wamerevuka zaidi kiasi cha kwamba tunahitaji Ann wewe ka Ann, tunakuangalia Ann Njogu, wewe jinsi ulivyo, unatusaidiaje?
Yes. Yes. Yeah.
Ishu zako za chama weka kando, wewe je unatusaidia?
Weka kando. All right.
Hivyo tu ndivyo ambavyo wanaangalia, na nafikiri hiki kitu kama hii, taswira kama hii itakuja itaumiza wengi.
Aha. All right. Mhm.
Nafikiri viongozi waliopo mamlakani wengi tu washajua, washafanya udadisi wao, wamejua kwamba hapa kweli mwaka 2027 kurudi itakuwa gharama kubwa, na hata sitajitosa kwenye debe.
Mhm. Mhm. I'm not coming back. Hata wengine hawataki kurudi. Hata wengine washasema tunajua hamtanirudisha na niko sawa sawa na hiyo.
Ndio. Ndio.
Unajua nafikiria kubanduliwa kwa huyu kiongozi Ndindi Nyoro.
Ndio.
And I don't know why I'm feeling zile za ai jamani, KenyaKwanza mnapoteza huyu. Unajua kuna wale watu ambao ukiwaangalia they seem like they are very sober na ni watu ambao wako na integrity yao.
Yes. Ndio.
Ukimwangalia tu akizungumza wataka kumsikia kile ambacho anasema.
Ndio.
So kumpoteza Ndindi Nyoro from Mlima Kenya kuna vile tu kidogo kidogo cause he's likable.
Japokuwa ni uvumi unaendelea wa kumbandua Ndindi Nyoro katika kamati ile ya bajeti, lakini nahisi kwamba Ndindi Nyoro ana jukumu kubwa sana ambalo amelitekeleza katika serikali ya KenyaKwanza.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Aha. Yes.
Mambo yote ya masuala ya kifedha utamuona pale akijaribu kueleza.
Mm.
Kuna mambo ambayo Wakenya walikuwa wameyafasiri vibaya.
Mm. Mhm.
Nakumbuka tu akiitwa kwenye mahojiano akijaribu kueleza.
Mhm.
Kuna tunaweza sema kwamba chama ni kibaya, lakini kuna watu wachache ambao wamesimama na ukweli na kuzungumzia haki.
Yeah. Mhm. Mhm. Ndindi Nyoro is one of them.
Kina Ndindi. Ndio.
Wow.
Na simpaki mafuta ili
Yeah. Hata hamjuani wewe. Hata mnajuana, hata uko na namba yake ya simu kweli?
hapana, hapana.
Mnapatana pale pembeni pengine baada ya wewe kufanya kazi?
Hata sajee niona.
Exactly. Hata mimi hajai niona but
Lakini kiukweli ni mtu ambaye anajua chenye anafanya. Kwa hivyo simtetei, lakini UDA tazame kwa jicho la tatu.
Yeah. Sawa Amani, tuko mbele pamoja.